WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Detergent, Super Clean, Multi-Active.
WanawakeLive. WanawakeLive. WanawakeLive.
Karibu sana, hii ni WanawakeLive. Naitwa Joyce Kiria Superwoman. Kwenye kipindi hiki lengo letu, ajenda yetu ni maendeleo ya wanawake Tanzania. Ni kwa hisani kubwa kabisa ya watengenezaji wa magodoro Dodoma QFL, magodoro bora kabisa, magodoro ambayo hayakuumizi mgongo. Kwa hiyo kama unahitaji usipate matatizo ya mgongo, tumia QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, sawa. Lakini vile vile tunayo Family. Family ni sabuni ya kufulia pamoja na sabuni ya kuogea. Kama huhitaji mwasho na unahitaji nguo zako zing'are, zitakate vizuri, Family ndio habari ya mjini. Karibu sana. Vile vile tunaowekeza program. Hawa wanatuambia tuwekeze elimu kwa watoto badala ya ajira kwa watoto. Kwa sasa tuanze kipindi, na leo katika WanawakeLive tutakuwa na mkongwe wa harakati za wanawake, maendeleo ya wanawake Tanzania, hasa katika masuala ya uongozi, masuala ya kisiasa. Anaitwa Dr.Avemaria Semakafu. Leo tunazungumzia swala zima la 50-50 au 50 kwa 50 na serikali ya awamu ya tano. Mambo yako vipi? Huku tunashuhudia wengine wakienguliwa katika nafasi walizopewa. Mambo yako vipi? Atatuambia nini? Usiende mbali. Karibu sana. Baada ya sekunde chache tutaanza WanawakeLive.
WanawakeLive.
Karibu sana kwenye kipindi, na moja kwa moja tuanze kwanza kwa kufahamu wanaharakati mnaoangalia masuala ya ajenda, masuala ya 50-50, 50 kwa 50, mnaliangaliaje swala zima la 50-50 na hii awamu ya tano ya uongozi katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwa kweli jinsi mambo yanavyokwenda, sisi tunaona kwamba ndio inathibitisha uhalali wa yale madai yetu ambayo tulikuwa tunasema kila kitu ni vizuri kikawa kwenye msingi wa kikatiba. Kwa sababu mambo yalivyokuwa yanaenda katika awamu ya 4, tuliona kwamba angalau kulikuwa na mwelekeo fulani ambao ulikuwa unajali, unaongeza idadi ya wanawake. Kila unapotokea uteuzi lazima utakuta kuna wanawake. Kwa hiyo kiasi swala la usawa lilikuwa ni kama limesogelea, lina hali kidogo nzuri. Lakini sasa hivi tumerudi tunakuta kwamba kila inapotokea uteuzi idadi ya wanawake inahesabika. Sasa hiki kinaonyesha kwamba lile swala tulilokuwa tunapigania la kwamba swala zima la usawa wa jinsia, swala zima la usawa mbele ya sheria, swala zima la kuhakikisha Watanzania wote wanawake na wanaume tuko sawa, linatakiwa liwe la kikatiba, ili hata kama akibadilika kiongozi wa namna gani, swala hili litabakia, atalazimika kutekeleza ule usawa wa jinsia kama ambavyo inasemwa katika katiba. Lakini kwa sasa hivi imeachiwa utashi binafsi. Kwa hiyo utashi binafsi, kama tunavyosema, hali hii tulionayo ya wanawake kuwa wachache ina sababu za kihistoria, ina sababu za kimila, ina sababu za kitamaduni. Kwa hiyo mtu akitoka kwenye utamaduni ambao wanaamini kwamba kiongozi ni mwanamume tu, huwezi ukamlazimisha akafikiria vingine. Ni kweli ana lengo zuri la kuleta mabadiliko, lakini haoni kama mwanamke anaweza kushiriki katika yale mapambano. Lakini kama lingekuwa la kikatiba, hata kama mila yake haimruhusu, angelazimika sasa kutazama ni mwanamke gani anaweza vile vile akaingia kule, na kwa kiasi kile ambacho kinasemwa ndani ya katiba. Kwa hiyo sisi tunasema hii imetusaidia sana wakati tuko katika huu bado mchakato wa kuandika katiba mpya, tuhakikishe kwamba swala hili la kuigeuza hii Tanzania ni mali yetu wote, wanawake na wanaume, liwe la kikatiba.
Usawa ambao unaangaliwa na wanaharakati ni mnataka usawa kwa ajili ya idadi au usawa katika ile dhana nzima ya utekelezaji?
Unajua, watu wengi sana wanapenda kuhesabu sura peke yake, lakini swala sio sura peke yake. Tunachotaka ni yale matokeo. Manake ni kwa nini tumeweza kulalamika kwamba tunataka angalau tushiriki? Tuna aina tofauti ya kufikiria wanawake na wanaume. Vipaumbele vya mwanamke na vipaumbele vya mwanamume ni tofauti. Kwa hiyo tumejikuta kwamba hatuko katika ngazi za maamuzi. Na kwa hiyo hata katika uwekaji wa vipaumbele utakuta kila siku vipaumbele vinavyowekwa ni vile ambavyo vinarahisisha utendaji kazi wa mwanamume, wa mwanamke vile yale mambo ya msingi hayapo.
Maanake hata ukitaka tu labda naweza nikasema kwa mfano kidogo tu. Sasa hivi ukiona rais ye kila kitu ambacho anakiona ni barabara. Kila anapokata hapa ni barabara. Sawa, tuna matatizo makubwa sana ya barabara, lakini nadhani vile vile afya ya uzazi ni tatizo sugu sana hapa Tanzania, hasa maeneo ya vijijini. Kwa hiyo je, katika kuboresha huduma za afya ni nini kifanyike? Kwa hiyo yeye kwa kuwa mtazamo wake siko huko, kwa hiyo huwezi ukamlaumu, lakini barabara ni kweli wote tunafaidika, lakini akina mama afya ya uzazi tunazalisha rasilimali ya taifa hili, rasilimali watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa kilio cha muda mrefu, ambalo kama sasa pale pangekuwa na usawa tungeweza kujikuta kwamba ndio panapigiwa debe. Nadhani utakumbuka makamu wa rais katika vitu vyake alivyosema yeye amebeba kama vipaumbele ni afya ya uzazi. Kwa hiyo nadhani hapo utaelewa, lakini ukisema tu afya ya uzazi kama hakuna rasilimali fedha tunajipoteza. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunasema sasa, kama katika baraza la mawaziri kungekuwa na idadi angalau wanawake na wanaume, wakati hata wanajadili kutoka na msimamo kitu gani, vipaumbele gani vingeweza kubalance. Lakini ukikaa kwamba ni wanaume wamezidi zaidi, nisikudanganye, itakuwa ni mabarabara, itakuwa ni airport, itakuwa ni nini, lakini yale mambo ambayo kweli yanaleta ustawi wa jamii ambayo ndio kipaumbele cha mwanamke bado yatakuwa ngazi ya chini. Kwa hiyo sisi ndio maana tunaongelea hili swala zima la usawa kwa Watanzania wote, wanawake na wanaume, na liwe la katiba.
WanawakeLive.
Katika uteuzi wa viongozi awamu hii ya 5 tumeona japo wanawake si idadi ambayo wanaharakati mnapendekeza 50 kwa 50, lakini wapo wanawake. Lakini katika siku za hivi karibuni tunaona wapo wanawake ambao inasemekana wamevurunda na tayari rais kawaingua. Hilo likoje?
Naomba niseme uongozi ni dhamana, cheo ni dhamana. Kwa hiyo mtu ukiteuliwa, haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanamme, wewe ni kijana au ni mzee, pale umekwenda kama kiongozi. Kwa hiyo kama umekwenda kama kiongozi, kuna matarajio, kuna terms of reference, kuna hadidu za rejea ulizopewa za kwenda kutekeleza yale majukumu yako. Sasa kama utakwenda pale yale majukumu yakakushinda au ukateleza katika utekelezaji, ni umeteleza katika utekelezaji, utawajibishwa kama kiongozi na sio kama mwanamke. Bahati mbaya kumetokea na dhana kila mtu amekaa ameongea hii juzi, lakini naomba niwaeleze, tukihesabu tangu rais ameanza kuteua na kutengua, ameshatengua wanaume wangapi? Kwa nini iwe kwa huyu mwanamke na mwanamke mmoja hapo juu nyuma iwe ndio ishu ya kukaa na kuipigia kelele sana? Hawa ni viongozi wametenda makosa kama viongozi wengine wanaume, na wanaume ni wengi zaidi ambao wametenguliwa kuliko wanawake. Kwa hiyo mimi nadhani mtu ukiwa kiongozi, wewe ni kiongozi. Huo ndio msingi unaokuongoza na sio kitu kingine. Kwa hiyo kusema kwamba kwa kuwa wewe ni mwanamke umekaa pale basi hata ukikosea isiwe nini, hapana. Unakwenda pale kama kiongozi na huendi pale kama mwanamke. Kwa hiyo mimi hicho ndio kitu huwa nawaambia watu, ni sawa jinsi yangu ni mwanamke, lakini once nimepewa dhamana ya uongozi ninatakiwa kuwa kiongozi. Na ndio maana huwa napinga sana, unakuta watu hospitali kuna madaktari, daktari mwanamke na mwanamme. Mwanamme ataitwa dokta, mwanamke ataitwa mama. Unakwenda unakuta maprofesa chuo kikuu, profesa mwanamume ataitwa profesa, profesa mwanamke ataitwa mama. Tunakataa kwa sababu ule umama ule ndio unaoshusha kuonyesha huyu kama ni profesa ni profesa, kama ni daktari ni daktari, kama ni kiongozi ni kiongozi. Hakuna kiongozi mwenye sifa ya juu zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo mimi nasema ni kweli, ukishapewa dhamana wajibika. Ukishawajibika, ukishindwa au ukatetereka katika kuwajibika, utawajibishwa kama kiongozi na sio kama mwanamke au mwanamume. Kwa hiyo unajua kabisa hapa huyu kiongozi au awamu hii iliyokuja ni awamu ya mabadiliko. Kwa hiyo na wewe ukienda ukaanza kufanya mambo uongozi wako kama miaka iliyopita, umekaa ofisini unategemea kuletewa, ndio hii inakuja, matatizo yanakuja ni haya. Swala sio yeye amefanya kosa, ila hakuwajibika kwenda kufuatilia taarifa alizoletewa. Maanake ajue wanaokula hivyo vitu ni wale wale viongozi walioko pale chini yake. Sasa wewe umtegemee nyani aende akakulindie shamba la mahindi au akakuletea ripoti ya wizi wa mahindi wa manyani wenzie kwenye shamba, hawezi kukuletea. Badala yake atakudanganya kwamba kila kitu shwari. Kwa hiyo nadhani hapo alitetereka. Na pili vile vile kuna swala zima la jinsi mawasiliano yanavyotakiwa. Umepewa hadidu za rejea na kiongozi wako mkuu, badala ya kwenda kwenye vyombo vya habari Rudi kampe taarifa, atakwambia hapana, naomba ukafanye tena, wala isingetokea. Lakini sasa kwa kweli ishatoka, mimi kwangu hakuna. Sasa inakuja kujulikana kwamba wapo, utasemaje tena hicho kitu cha underground? Kwa hiyo nadhani vile vile kukaa na kujua uongozi, ile chain of command, communication inakwenda vipi. Kwa hiyo mimi ninadhani tusilipigie kelele. Amewajibishwa kama walivyowajibishwa wale wanaume msururu. Wapo wengi, kwani tangu ameingia wangapi? Tumeona taasisi mbalimbali watu wanashushwa, watu wanashushwa, watu wanashushwa, na wengine wako mahakamani wa kesi zao zinaendelea, wengine tunasikia wanahojiwa na kesi na uchunguzi unaendelea, ni wanaume. Kwa hiyo wanawake so far naweza nikasema huyu ni mwanamke wa pili. Sasa kwa nini iwe ni maneno aliyekuwa anahusika na mambo ya mita flow zile za mambo ya mafuta na nini? Kwa hiyo ni wawili, lakini wanaume mbona ni wengi? Kwa hiyo sasa haya maneno ya kwenye mitandao ya jamii, ningeomba watu tukue, tuache maneno ya rejareja. Yule amewajibishwa kama kiongozi, hakuna neno lolote la ziada, hakuna neno la kona kona.
WanawakeLive.